Hukumu ya machawa. Mungu anasemaje wa machawa wafanyweje? Hukumu ya machawa. Rudia tena wote, hukumu ya machawa. Usisahau uchawa ni sawa sawa na uchawi. Now, hukumu ya tabia za kichawa iko hivi. Kuna hukumu anaifanya Mungu mwenyewe. Na tutaanza ya Mungu. Kuna hukumu anaitoa Mungu mwenyewe. Na msikize kwa makini. Mtu yoyote anayenisikiliza hapa, kama unampenda huyo mtu, kama unampenda huyo bosi, iwe ni kwenye kampuni, ofisini, kama unampenda huyo mtawala, iwe ni kwenye nchi au siasa, kama unampenda huyo kiongozi, hata kwenye michezo, popote, usimpe sifa kama Mungu. Ukimpa sifa kama Mungu atakufa kabla ya wakati wake. Narudia. Kama unampenda huyo mtu, usimpe sifa kama Mungu. Uchawa wako usisababishwe ukamtukuza kama Mungu. Karibuni hapa nimesikia mtu mmoja anasema kuna mtu fulani sasa hivi ni maarufu kama Bikira Maria, mama yake Yesu. Inawezekana, lakini sijui kama yeye ni bikira. Unajua chawa yuko tayari kuongea uongo aina yote. Now, listen to me. Kama unampenda huyo mtu, usimtukuze kwa uchawa wako mpaka kumpa cheo cha Mungu, mpaka kumpa.
Kweli dunia sasa ni shughuli nyingine. Kama kweli tuna shida na viongozi, unapeleka kiongozi wa aina hii, hao matumbo nje, hao hivi, atamtetea nani hao? Hao machawa atamtetea nani? Machawa hao, machawa wanaenda kuwakilisha uchafu walionao. Hao machawa wanaweza kumtetea nani? Machawa.